Kwa hiyo mimi niseme tu kwa ujumla, nendeni mkafanye kazi kwa kujiamini. Nendeni mkafanye kazi bila uoga na mkatumie hiyo elimu. Na pale ambapo mtapata kipingamizi chochote, ina maana hamjaelewa, ni waombe muombe ushauri. Kwa sababu nyinyi mmefundishwa kwenye level ambayo mmefundishwa kutoa. So don't go beyond ulichofundishwa. Ukiona hapa ndio maana ukaambiwa hapo ufanye nini? Referral. Usije ukang'ang'ana na mgonjwa huko naye tu. Hapana, mwachie. Usije ukatoa dawa ambayo wewe you can't prescribe. Kwa upande wetu sisi serikali, tutaendelea sisi kama watendaji kutekeleza maelekezo ya serikali iliyopo, ambapo moja ya maelekezo hayo ni pamoja na yale ambayo yanatolewa na viongozi wakubwa, Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia na waziri wetu wa afya Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu. Yeye kwa sababu anapokea maelekezo juu, sisi kama watendaji tutaendelea kutekeleza maelekezo ya serikali katika kuimarisha utoaji wa huduma katika sekta yetu ya afya. Na kwenye hili jambo ambalo tutaendelea nalo ambalo ni kubwa sana ni kuendelea kutoa elimu kwa umma juu ya magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza. Tutaendelea kutoa vifaa na tutaendelea kuwatrain watu, kuwafundisha waweze kuelewa. Tutajitahidi kusogeza huduma karibu kwa wananchi, lakini kubwa zaidi ambalo pia lipo, tutashirikiana na wadau. Na kwenye hili naomba nitoe shukrani za dhati kwa TDA. Tunawashukuru sana na tunawapongeza kuweza kufadhili mafunzo haya, lakini tunawashukuru pia kwa kuendelea kuanzia fezi zote mpaka tumefikia. Ndugu zangu, wito kwa wananchi, wananchi waweze kufahamu magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Nikitaja machache, mojawapo ikiwa magonjwa ya saratani, kansa, magonjwa ya high blood pressure na kisukari pamoja na mengineyo. Jukumu la udhibiti la ongezeko ama la mtu mmoja kupata liko moja kwa moja kwa mwananchi mwenyewe. Waweze kufahamu serikali tunaingilia na kutoa tiba kwa yule ambaye tayari ameshapata tatizo, lakini tunatoa elimu. Lakini kujikinga usiweze kupata tatizo hili, jukumu hili lipo mikononi kwa wananchi wenyewe.